Tulipofika katika hospitali hii ya Sinai eneo la Rongai katika kaunti ya Kajiado mchana wa leo, shughuli katika vyumba vya wagonjwa zilikuwa zimeshika kasi. Madaktari na wauguzi kwa mkupuo wakiwahudumia na kuwapa matibabu ya dharura maafisa wa polisi 41 waliopatikana na maradhi ya kipindupindu. Maafisa ambao tangu Alhamis wiki jana wamekita kambi katika chuo kikuu cha Multimedia kinachopatikana katika eneo hilo. Hapa mmoja wa madaktari wakuu katika hospitali hii kwa jina Geoffrey Mose akitupa uhalisia na taswira ya mambo.
Physical examination from our team of doctors, plus the history and laboratory tests that were done, indeed confirmed actually there were cholera cases. And up to now we've admitted about 41 cases.
Inaarifiwa huenda maafisa hao walipata maradhi hayo baada ya kushiriki mlo uliokuwa na virusi vya maradhi hayo. Mmoja wa maafisa hao aliyekuwa miongoni mwa wale waliokuwa wamelazwa katika hospitali hiyo na ambaye hakutaka kurekodiwa na kamera zetu, akituelezea kwamba wamekuwa wakila chakula kinachopikwa katika moja ya mkahawa uliomo ndani ya chuo hicho. Hata hivyo, ameelezea kwamba wengi wa maafisa hao hupata chakula cha mchana katika eneo tofauti maarufu kama Nairobi Traffic Area katika eneo hilo. Na licha ya hayo, Daktari Mose ameelezea kwamba bado hawajabaini chanzo cha maafisa hao kuambukizwa maradhi hayo, huku akitaja kwamba maafisa wa afya kutoka Wizara ya Afya na wale wa kaunti ya Nairobi wametembelea chuo hicho kufanya uchunguzi na kubaini kiini halisi cha maradhi hayo.
They will do a fast tracking to figure out where these officers work and probably even come up with facts regarding the source of food poisoning, as we can call it.
Kwa sasa maafisa hao wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali hii ya Sinai, huku madaktari wakitufahamisha kwamba huenda wakaruhusiwa kuondoka hospitalini humu wakati wowote. Makori Ongechi, Nipashe Wikendi.